Narudi kwa nini? Narudi kwa ndugu ya Museveni, Museveni na William Samoei Ruto. Huyu jamaa anajiita Salim Saleh. William Samoei Ruto, tumeshajua siri yako, na saa hii inabidi tutakuwa tunaongea. Tuko hapa na security, tuko hapa na jeshi letu, tuko hapa na mapolisi wetu. Wewe ukijua kweli uko na imani, unajua vizuri 2027 utashinda kura. Mbona uende tu uchukue intelligent military ya Salim Saleh utulete ati kambo hapa Kenya, ati unajua 2027 utakuja kuua Wakenya? Kama unajua vizuri utashinda 2027, mbona uchukue intelligent military ya Salim Saleh uilete hapa Kenya ati imekambo hapa? Wakenya waende wakifanya kazi ati wanalipa, ati wanakatwa mishahara zenye zinalipwa hao mapolisi, hao manini, hao ma intelligent military wa Salim Saleh. Sasa umetumia Samia akatumia akili yake akaiba, Museveni akatumia yake akaiba. Sasa wewe umeona sasa uende uchukue wale wanajeshi uwalete hapa Kenya, ikifika 2027 wakuwe kwa barabara, wao ndio watakuwa naua nini wa Kenya. William Samoei Ruto, sisi tunakuomba hivi, kama unajua vizuri unafanya kazi, unajua vizuri manifesto zako ziko sawa, na unajua vizuri 2027 Wakenya wanakupigia kura, mbona uchukue wanajeshi wa Salim Saleh uwalete hapa Kenya, alafu sisi tukue tukae tukijua sisi ni wanyama? Juzi vitu zinatoka nini, zinatoka nchi nyingine zikienda Sudan, mnasema ati zinaenda Sudan, kumbe hizo silaha ziende Sudan, zinakambu kwa ile nini, kwa ile jeshi ya military intelligence wa Uganda ndio zinalala hapo, na wewe unakuja unadanganya ati hizo vitu zilikuwa zinaenda Sudan. Kwani Wakenya ni wanyama wenye unawaplania hivyo? Halafu ukisema watu wa tutam wanatuambia ati William Samoei Ruto mumupigie kura, msimupigie kura. Kitu yenye William Samoei Ruto akili yake iko tu, bora yeye ako na military yenye si ya Kenya. Hakuna askari ataenda kwa barabara, askari Mkenya ataenda kwa barabara kuua Mkenya. Mwenye anaenda kuua Mkenya si askari wa hapa Kenya, ni wale intelligent military wa Uganda. Ndio unapata kila siku William Samoei Ruto akisema nitaosha hao watu asubuhi na mapema, anajua kitu yenye anafanya, nitafanya hivi na hivi, anajua kitu anafanya. Halafu ako na bibi anaenda kwa kanisa, baadaye ambie Reja amwambie hii kitu yenye unafanya si mzuri, wanafurahia ile kitu yenye Ruto anaplania wa Kenya. William Samoei Ruto, tunakuambia, si ati tunakuomba, tunakuambia 2027 tumeamua utatuua. 2027 utatuua. Na saa hii wa Kenya mkae mkijua wenye wataenda kwa barabara au wanajeshi watavalishwa nguo za nini, za maaskari hapa Kenya, waue tuanze kulia ni maaskari wetu, lakini hawatakuwa wetu. So William Samoei Ruto afikiri sisi ni wajinga, sisi ni werevu. Saa hii mali hiyo military imewekwa, ndio mahali ndege za Eldoret zenye zilikuwa zinatoka hapa zinaenda direct mpaka Eldoret. Saa hizi zimebadilishwa, zinapitia njia ya Kisumu ndio ziende Eldoret. Juu hiyo penye hizo ndege zilikuwa nini, penye ndege zilikuwa zinapitia ndio mahali ameweka hiyo military nini camp ya Uganda. Halafu mtu anakuja ananiambia ati William Samoei Ruto sijui alikuwa bishop, sijui bibi yake, sijui alikuwa mama kwaya, sijui nini. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Mtu ni muuaji, tena alikuwa pastor. William Samoei Ruto hata kuja kubeba Wakenya ujinga. Kama wetu, mimi narudia nikikwambia, kama uko sure 2027 utawin, rudisha hao military Uganda. Zile vitu zenye hao watu wanafanyianga wale Waganda huko si vitu mzuri zenye watakuja kutufanyia hapa.
Samoei Ruto huyu na hao intelligent wenyewe ndio walikuja wakamalizana na Raila Amolo Odinga. Salim Saleh, mtoto wa Museveni, ndio wana organize hizi vitu za hizi vita za hizi hii nini hizi election za 2027 hapa Kenya. Nchi ndogo tu ya Uganda ina control William Samoei Ruto. Nchi tu kidogo, hata niseme ni kibanda. Kibanda ya Uganda ina control Ruto, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ameona wanajeshi wetu ni weak, maaskari wetu ni weak, ameenda kuchukua watu private. Na hao watu au wanajeshi ni wale watu wenye wako, wale ni watu wenye walitrainiwa na nani? Na Salim Saleh. Hawako kwa government, lakini wametengenezwa mpaka nini baraki yao, wanaishi hapa Kenya. William Samoei Ruto anatupangia sisi. Sisi tumeshajua ukweli, tumeshajua ukweli. William Samoei Ruto, hapa hakuna hata njia ingine. Sisi tumeshajua plani yako ya 2027. Unajua vizuri utashindwa. Sasa umeamua unyang'anye kilazima watoto vijana wetu wauliwe na maaskari wenye nini, na maaskari wenye si wa Kenya. Salim Saleh, Museveni, chukueni hawa virago hizi vinyangarika zenu mrudishe kwa baraki yenu huko Uganda. Akiongezwa na huyu ng'ombe ingine inatoka hapa nini? Inatoka hapa nini? Tanzania. Pia ndio hiyo iko hapo. Wao ndio wana plan vile Wakenya wanaenda kuuliwa. Alafu ukiongea Mkenya, ukiongea mtu mwingine anakuambia ati wewe umetoa wapi hizi vitu? Umeongea nini? Wacha ifike 2027. Ndio hapo mtajua ukweli. Hawa wanajeshi hawawezi wakaongea, hawana sauti saa hii. Ndio kwa sababu muangalie huyu nani, huyu mkubwa, huyu CDF Kariri anaenda kuretire. Nani anaenda kuchukua nini? Anaenda kuchukua mali pake ni Mkalenjin. Ukuja naitwa sijui nani, Douglas Kanja anaenda kuretire. Nani anaenda kuchukua hapo? Ni Mkale. Murkomen bado ni interior. Sasa wale wameletwa watakuwa wanafanya kazi pamoja, watakuwa wanafanya kazi pamoja, na hakuna mtu mjinga, hakuna mtu mjinga hii Kenya kama Mkalenjin. Hakuna mtu mjinga hata kukuua aweza kamaliza hata dakika kidogo, ni Mkalenjin. Sasa mimi nasema Kari akitoka, Kanja akitoka, wao Wakale waingie na hiyo intelligent military ya Uganda ya Salim Saleh na Museveni wa Kenya, wengi wengi wetu tunaenda kupoteza maisha. Hiyo ndio plani William Samoei Ruto amepanga na tumeshaijua saa hii na tuko nayo kwa akili. Tunajua William Samoei Ruto kitu yenye anapangia wa Kenya 2027. Kama yeye ni mwanaume akuje apigiwe kura vile alipigiwa, alisema alishinda, akuje ashinde, aende kwa tebe. Hadi ikiwezekana tukijua yule IEBC, huyo IEBC tukijua wewe ni wa kwanza kufungia, mwenye atakuwa kwa saba, tukimjua huyo IT huyo nafaa hata sasa sisi mwenyewe tunyonge. Sunday.